Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bini'amihi tatimmu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul kainat. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Bwana Mtume rahma na amani zimfikie, sala na salamu kama ilivyo amri ya Mola subhanahu wa ta'ala kwa waumini pale alipotuagiza na kutusisitiza akatwambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah akatuamrisha tuwe ni wenye kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kupata asrar na nafahati katika ibada hii tukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari ya kwamba yeye Mola humsalia pamoja na malaika ala marduhur sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa kwa unwani ya mahiyati salam wa ahmiyatihi, umuhimu wa salamu katika mujtama na uhakika wa salamu. Umuhimu wa salamu katika mujtama na uhakika wa salamu ni nini? Nayo ni khutba ambayo kwamba ni iqtirah kutoka kwa Sayyidi Al-Murabbi Al-Ustaz Saleh bin Sayyid Ali bin Muhammad bin Adnan Al-Ahdali, kwa hikma yake na busara yake na khibra yake katika kazi hii ya da'wa, akaweza kufahamu ya kwamba malengo ya hizi khutba za Ijumaa ni kwa ajili ya kujenga mujtamaa wa Kiislamu, ni kwa ajili ya kuimarisha al-alifa katika mujtamaa wa Kiislamu, ni kwa ajili ya kuimarisha mahaba na mapenzi katika mujtamaa wa Kiislamu, ili mujtama uwe ni mujtama ambao kwamba jambo lao ni moja, furaha yao ni moja, huzni yao ni moja, mutahabina mutawadin, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipotwambia, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udhu tada'at lahu sa'irul jasadi bil humma wal au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume atupigia mfano mkubwa katika mfano unaotakiwa mujtamaa wa Kiislam na jamii za Kiislamu kuishi kwa mithali kama hii. Atuambia mfano wa mu'min kwa mu'min katika kupendana kwao, na katika kuhurumiana na kusikitiana na kuoneleana huruma kwao na kufanyiana upole kwao, kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa mwili moja au kiwiliwili kimoja. Pale kiungo kimoja kitakapougua katika mwili ule, basi mwili mzima unakuwa ni wenye huzuni na homa na kupandwa na joto na maumivu. Huu ndio mfano ambao kwamba Mtume ametupigia Waislamu, waumini na jamii ya Kiislamu wawe wataishi kwa mfano kama hunu. Ikhwata al-imani wal-Islam, dini ya Kiislam imechukulia umuhimu na imeipa kipaumbele kujenga al-alifatu wal-mawaddatu wal-mahabbatu wat-tarahumi baina al-mu'minin. Ndio dini ya Kiislam ikaweza kutuwekea baadhi ya ibada ambazo ibada kama hizo ni kama dharia, kama asbab za kutufikisha katika lengo hili la kujenga mahaba. Na ndio tutapata pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kujenga jengo hili la Uislamu na iman katika mji wa Madina, kama vile ilivyopokewa katika Sahihain kwa hadithi iliyokuja kutoka kwa Abdullah ibn Salam. Na huyu bwana alikuwa ni Myahudi, ni Mwarabu ambaye kwamba aliingia katika dini ya Uyahudi kabla ya Uislamu kuingia katika mji wa Madina. Mtume alipoingia, aeleza Abdullah ibn Salam asema, nikawaona watu wanamkimbia Mtume sallallahu alaihi, wanamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipomtazama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nikajua annahu laysa biwajhi kadhab, uso wa Mtume watosha ya kwamba huyu bwana si mrongo. Ameweza kutambua sidq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia uso wake peke yake. Na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kukamilika khalqan wa khuluqan, kiasi mtu akiangalia khalq, umbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweza kutambua khuluqi ya Mtume na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Salam asema nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa awwalu ma sami'tu minhu, cha kwanza kabisa alipoingia Mtume katika mji wa Madina, jambo la kwanza lilomsikia akinena asema, ayuha nnas afshu salam, enyi watu, afshu salam, enezani salam, tangazeni salam, tawanyisheni neno la salam, wa at'imu at'am, na lisheni chakula, wasallu billaili wannas niyam, wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala, wasilu larham, na ungeni uzao. Mafundisho ya kwanza aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina ni afshu salam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume aenda kutengeza dola khaliqa an mujtama. Mtume haendi kutengeza mujtama au community dogo, anaandaa dola ambalo kwamba ni kubwa. Na ishtirat katika kujenga jamii yoyote ni ishtirati ya kujenga mahaba na ikha, undugu na mapenzi baina ya wale ambao kwamba yataayashuna fi tilka almujtama, fi dhalika almujtama, wale watakaoishi katika community moja wawe watahurumiana na kupendana na kusikitikiana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaueleza jambo la kwanza alipoingia katika jamii kama ile ambayo kwamba ataka kuunda Mtume, ataka kuitengeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema ayuha nnas afshu salam, enezeni salam. Na Tutapata nusus zilizokuja katika kueleza ahamiyati salam, katika kueleza umuhimu wa salamu katika mujtama ni nyingi zisizo na idadi, ni nyingi zisizo na idadi. Bali ulama na salaf na masahaba walifanya salam kuwa ndio passport ya kuingia katika nyoyo za waja. Bali na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, salam ni funguo ya kuingiza mahaba yako katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Akawa ataiweka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama kama njia ya musalaha baina almutakhasimain, kama njia ya kusuluhisha baina ya wawili walioteta, baina ya wawili waliokatana, baina ya wawili ambao kwamba hawazungumziani. Na ni wingi ulioje wa mifano hii tuliopiga katika mujtamaa yetu leo. Ni wingi ulioje wa hali kama hizo tulizozipigia mfano katika jamii yetu leo, mpaka imefikia katika watu ambao kwamba ni rahim moja, kizazi kimoja, salamu yenyewe hawawezi kupeana, ambao kwamba salamu ni jambo ambalo kwamba ni dogo, lakini ndani yake kuna makubwa, kuna thawabu adhimu. Yule sahaba amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalimia assalamu alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia salamu na akamwambia ashara. Akaja mwingine akasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia salamu akasema 20 au 20. Akaja watatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 30. Masahaba wakamuuliza nini ya Rasulullah? Akasema yule wa kwanza nilipomwambia ashara ametoa salamu thuluth, assalamu alaikum. Nayo ni njia ambayo kwamba ni sahihi, waweza kutoa salamu kwa njia yenyewe, assalamu alaikum, akawa amekadiriwa thawabu 10. Yule mwingine aliposema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thawabu zake yule ni 20. Mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thawabu zake ni thawabu 30. Kadiria leo unakutana na Waislamu wangapi ambao kwamba kila unapowasalimia unakuwa ni mwenye kuchuma daraja kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu au dini au risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umesisitiza na imehimiza kuchukulia umuhimu sunna kama hii ambayo kwamba ni sunna kubwa, ndio sunnatullahi liibadihi almu'minina fi ardhihi, ndio sunna ya Mola subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, lamma khalaqa Allahu Adama alayhi salam, Mola alipomuumba Sayyidina Adam alayhi salam, wa nafakha au thumma nafakha fihi ruh, kisha alipompulizia ruhu, alipompa uhai, fa'atisa, Sayyidina Adam akachemua akasema alhamdulillah. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia idhhab ila nafar almalaika, ila ulaika an-nafar min almalaika, nenda kwenye hilo pote la malaika, fasallim alaihim, na uwapishie salamu. Mola humfundishe Sayyidina Adam awapishie salamu kabla ya mazungumzo yoyote, awaanze na salamu. Kisha awambia, kisha uangalie ni salamu gani watakujibu nayo, ndiyo itakayokuwa salamu yako wewe, wa salamu wa tahiyatu dhurriyatik, itakuwa ndio salamu yako, mamkizi yako utakayoamkiwa nayo, na ndio itakuwa ni mamkizi ya umma au dhurriya na wajukuu zako na watoto wako wote watakaokuja ala wajhi al-ard. Sayyiduna Adam akanenda kwa malaika akawaambia assalamu alaikum. Malaika wakamrudishia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-imani wal islam, hizi nususu zote indallat ala shay, Ikiwa zitadulisha kitu kwa wingi wake na kathra wake na kusisitiza kwake, basi bila ya shaka inasisitiza kwa umuhimu wa jambo kama hili, umuhimu wa jambo kama hili na fadhila zilizomo ndani ya jambo kama hili, ndani ya ibada kama hili. Kwani masalaf na ulamaa wakaweza kueleza ya kwamba jambo kama hili ni neema katika neema za peponi tunayoishi nayo katika ardhi. Salamu ya ahli aljannati fil janna tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao katika pepo ni assalam. Kwa nini ukatae kuishi katika neema kama hii? Kwa nini uone zito kumpishia mwenzako salamu? Kwa nini upate takabbur katika kumpishia mwenzako salamu? Na filhali Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapishia salamu mpaka watoto. Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu wa arda apokea, alipita na vijana akawapishia salamu, akaulizwa wapishia watoto salamu? Sayyiduna Anas akasema, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama amewapitia watoto akawapishia salamu. Nini? Ni kuonesha tawadhu na kuonesha ta'wid alfityan ala hadhihi sunnati an-nabawiyyati sharifa, kuwazoesha vijana kukulia katika jambo kama hili ambalo kwamba linaonekana dogo. Mmoja katika salaf alitumiwa salamu kutoka kwa ndugu yake, akasema ma athmana alhadiya, ni thamani iliyoje wa hii ni hadia ambayo kwamba nimebebewa. Wama akhaffa almahmal, na ni upesi ulioje wa mzigo uliopewa uniletee. Yani mzigo wa salamu ni mzigo mwepesi, hauna dharubu yoyote, lakini thawabu zake ni adhima, thawabu zake ni nyingi na malengo yake ni makubwa. Na miongoni mwa malengo kama tulivyozungumza kwamba ni miftahul qulub, ni funguo wa kuingia katika nyoyo za waja, ni funguo wa kuingia katika nyoyo za ndugu zako Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaweka kama sababu kwa ajili ya kukamilisha iman. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anatoa tahdid, asema fawalladhi nafsu Muhammad biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko katika milki yake, la tadkhuluna aljannata, hamutaingia peponi hatta tu'minu, mpaka muwe waumini wa kweli. Wala tu'minun, wala hamutakuwa waumini wa kweli hatta tahabu, mpaka mpendane baina yenu nyinyi. Hakuna imani kukamilika mpaka Waislamu au waumini wale wawe ni watapendana. Na Mtume akatupa njia ya kutuelekeza katika mahaba kama hayo. Mtume akatupa passport ya kuingia katika bahari kama hini, akatwambia awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisikwambieni jambo ambalo kwamba mtakapolifanya jambo kama hili basi na shaka mtapendana. Masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah. Mtume akawaambia, walisubiria kuambiwa jambo kubwa. Mtume akawaambia afsu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu nyinyi, mpaka kwa adui yako ambao kwamba mmetetana mpishie salamu, mpaka kwa yule ambao kwamba mmekatana mpishie salamu, ili zipate kuungana zile nyoyo na zirudi katika alifa, kama alivyosema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, atuambia thalathun yusaffina laka wudda akhik, mambo matatu yanakusafishia mapenzi ya ndugu yako. Miongoni mwa mambo hayo matatu ni kumpishia salamu. Kila utakapokutana naye unampishia salamu. Bali katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba salam ni baraka fil buyut. Salam, tahiyya ni baraka katika nyumba. Kila unapoingia katika nyumba yako uwe utapisha salam, na ni amr na ni maelekezo kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Fasallimu ala anfusikum, hata kama kwenye nyumba hakuna yeyote, Mola atuambia jisalimieni, jisalimieni.
Kwa nini? Kwa sababu ni dhikri, kwa sababu ni thawab, kwa sababu ni baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, salam ni ismun min asma'illah, ni jina katika majina ya Mola subhanahu wa ta'ala, na Mola ameamrisha jina kama hilo lienezwe ala wajhi al-ardi. Fa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mutakaposalimiwa kwa salamu basi itikieni kwa salamu mfano wa ile, au muzidishe iwe nzuri zaidi ya ile, iwe nzuri zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake akatwambia, yoyote atakayekujilieni fabadaakum bilkalami qabla salam fala tukallimuhu wala tujibuhu, atakayekujilieni akakuzungumzishieni maneno mengine yasiyokuwa salam, yani amekuanzeni na maneno kabla ya salam, basi msimjibu. Na hii ni sunna ambayo kwamba baadhi ya zumala na ndugu zetu tuliosoma nao kutoka katika nchi za na maeneo ya sehemu za Zanzibar, Unguja, watuambia kule kwao walikuwa na ada mtaani, huwezi ukaelekezwa au ukauliza jambo ukajibiwa ikiwa kabla hujatoa salamu. Awal shay tuqaddimu salam, assalam qabla alkalam, upishe salamu ndio ujibiwe. Ama ulize njia ya kwenda sehemu fulani, Madunguni ni wapi, akwambie wa alaikumus salam. Ama fulani anapatikana huku, wa alaikumus salam. Yani wanakushiria uanze kwanza na salam, kisha ndio uelekee katika alkalam. Ikhwat al-imani wal islam, sunna kama hini na ibada kama hini, kama tulivyoeleza, uzito wake ni mdogo, khafif ala lisan, ni nyepesi katika ulimi, nyepesi kabisa katika ulimi, na fawaidi zake ni nyingi, na khairi zake katika nafsi zetu ni nyingi, kama tulivyoeleza. Kwa uwepesi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kueleza, asema yule bakhili aliyeshinda ubakhili wa mali na mengineo ni man abkhala bisalam, ni yule mwenye kufanya ubakhili kwa salam, ni yule anayeonelea ubakhili kwa salam. Pamoja kwamba mafundisho ya salam Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adabu zake, lakini kila unapotanguliza salam ni aula. Kila unapokutana na mwenzako yule mbora, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni yule man badaahu bisalam, ni yule atakayemwanza mwenzake kwa salam, hata kama yule ni mtoto. Imekuja katika hadithi Mtume akieleza adabu za salam asema yusallimu al-kabir, yusallimu as-saghir ala al-kabir والراكب على الماشي والماشي على القاعد, na kwa njia kama hii, walkathir ala alqalil, wingi wanawasalimia walio wachache, wanawasalimia walio wengi, na yule aliyepanda anamsalimia anayetembea kwa maguu, na yule ambayo kwamba ni mdogo anamsalimia aliye mkubwa. Lakini kama tulivyoeleza, hizi ni adabu zimepangiliwa, ila kila mwenye kumwanza mwenzake na salam ndiye anayepata fadhila zaidi. Na hukumu ya salam, ikhwat al-iman wal-islam, ili tujue umuhimu wake, hukumu ya salam mukhtalafun baina al-madhahib. Yule mwenye kupisha salam, kaulu al-jumhur, ingawa ni kwamba ni istihbab, yule mwenye kukutana na ndugu zake Waislam awe ataanza na salamu, ila wale kujibu ile salamu ni hatmun lazim, ni lazima wajibu ile salamu, ni wajib. Na wanapopishiwa salamu wakadharau wakawa hawakujibu, iwe salamu yatoka kwa adui yako au yatoka kwa rafiki yako au yatoka kwa ndugu yako au yatoka kwa mtu usiyemjua hasa. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yameenea katika mujtama na Mtume ameyaeleza huko nyuma ni kwamba yatakuwa ni katika asharati saa, ni katika alama za kiyama, ni katika alama za kukurubia kiyama, ni kuwa salamu zitakuwa ni bitaaruf, kwa kujuana. Huyu kijana wa shangazi basi naweza kumsalimia, ama huyu kijana kutoka mji mwingine kama atasalimia hewa Allah, asiposalimia shauri zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hili, na lao atasalimia basi lazima ujibu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka hii salam, akaeleza ni haki ambayo kwamba Mola amewajibisha juu ya Muislamu kwa Muislamu mwendani wake, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Mtume akieleza asema, haqqul muslimi ala almuslimi sit, haki za Muislamu kwa Muislamu mwendani wake ni haki sita. Ya kwanza katika hukuki hizi ni kwamba an yusallima alayhi idha laqiyahu, ampishie salamu anapokutana na yeye. Sasa unapomnyima mwenzako haki yake, umekuwa umemnyima haki ambayo kwamba umewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kumtekelezea haki kama ile. Kwa hiyo ulama wamekhtalifiana katika kuanzisha salamu, ama katika kujibu salam wameafikiana ya kwamba kujibu salam ni wajibu, na yule asiyejibu salamu anakuwa ni mwenye kupata madhambi, liqaulihi subhanahu wa ta'ala, fa idha huyitum bitahiyya ila akhir alaya. Mola subhanahu wa ta'ala ameamuru ya kwamba mutakaposalimiwa basi mujibu salamu kama ile, fahayyu bi ahsana minha, jibuni kwa salamu iliyo nzuri zaidi ya ile. Amekusalimia assalamu alaikum, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Au umeshindwa kujibu kwa ziada, mpishie wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Na salam kama tulivyoeleza khairi yake ni kwamba wewe ni dhikri kwako wewe, na ni amani kwako wewe, na ni dua umetoa kumpa ndugu yako Muislamu ya kwamba wewe una amani kwangu mimi, na wewe na kuombea amani kusalimika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni dhikri kwa sababu ni ismun min asma'illah, huwa Allahu al-Khaliq al-Bari'u al-Musawwir lahu al-asma'ul husna. Wallahu katika Surat al-Hashr al-Quddus as-Salam, katika kutaja asma'illahi al-husna ametaja al-Quddus as-Salam. Kwa hiyo as-Salam ni jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala, na as-Salam ndiyo tahiyya, ndiyo salamu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawasalimia nao waja siku ya Kiyama wakiwa katika pepo yake. Baada ya kuingia katika pepo, kama katika hadithi ndefu ilivyoeleza, waumini watakusanyika, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kwamba wamefurahi, watasema wamefurahi. Mola atawauliza mnataka niwazidishie kitu? Watamwambia ya Rab, na tukutake nini zaidi, ile hali umetuepusha kutokamana na ghadhabu yako, na umetuepusha kutokamana na moto wa Jahannam, na umetuingiza katika rahma zako, tuna starehe katika pepo yako, tukutake ziada gani ya Rab? Kabla ya mazungumzo haya, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawasalimia kwa assalamu alaikum, assalamu alaikum, na wale waumini wataweza kumjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tahiyya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini wake na kwa waja wake waumini ni assalamu alaikum. Na kama tulivyoeleza ikhwata al-imani wal Islam, salamu kama hii haitakiwi tupeane kwa kujuana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mtu, ayul islami khair, ayul islam khair, ni Uislamu gani ambao kwa ni bora kuliko Uislamu mwingine? Leo wewe shekhe yoyote au Muislamu yoyote utakapoulizwa ni Uislamu gani ulio mzuri na ulio bora kuliko Uislamu mwingine, utasema nini? Qiyamul layl, kufunga, kuswali sana, kuleta adhkari sana na mengine yote katika zile qurubat na ibadati ambazo kwamba ni maarufa. Lakini Mtume alipoulizwa ayul islam khair, ni Uislamu gani ulio mzuri zaidi kushinda mwingine, akasema Uislamu ulio bora ni it'amu at'am, ni an tut'ima man haramak, an tu'tiya man haramak, ni umpe yule ambaye kwamba amekunyima chake, umpe aliyekunyima chake. Watasfaha amman dhalamak, Na umsamehe aliyekudhulumu. Watasila man qata'ak, na umkate aliyekukata, na umsalimie aliyekufanyia uadui. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr katika Sahihi Muslim, ameanza umsalimie aliyekukata na maneno, umwanze na salamu, umwanze na salam ili upate kurakibisha moyo wake, upate kuleta fikra ya sulhu katika moyo wake, kwa sababu mujtamaa wa Kiislam ni mujtamaa usiotakiwa kuishi kwa husuma, ni mujtamaa unaotakiwa kuishi kwa alifa, kwa mahaba, kwa mapenzi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amehisabu ikha na undugu na mahaba ambayo kwamba ameingiza katika nyoyo za Waislamu ama ameyajenga kupitia Uislamu kuwa ni neema katika neema alizowatunuku nazo waja wake waumini. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wadhkuru, na mkumbukeni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, pale mulipokuwa ni maadui wakubwa, mulipokuwa hamchungani haki zenu, mulipokuwa mwadhulumiana, mulipokuwa hamuna sikitiko baina yenu nyinyi, mwadhulumiana nyinyi kwa nyinyi, jamii moja. Fa'alafa baina qulubikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Mola akaitaja hili ni katika neema. Kwa hiyo neema kama hii inapokuwa imepotea, Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kwenda mbio katika kuleta sulhu au kurudisha neema kama hii ya ikha na mahaba baina ya Waislamu. Awe ni mwenye kwenda mbio katika kusuluhisha baina ya mutakhasimin au mutakhasimain, kwa sababu wale mutakhasimain hazirufaishwi amali zao, hazipandishwi amali zao. Amal ambazo kwamba unazifanya, swala unazoswali, saumu unazofunga, qurubat na ibada mbalimbali ambayo kwamba unayafanya, Mola ameyafungamanisha na mahaba yako kwa ndugu yako Muislamu. Pale unapokuwa na chuki na ndugu yako Muislamu, wallahi amali zako hazipandi katika mbingu, amali zako hazipandi katika malakuti za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika, pale unapoona ya kwamba kumetokea husuma na tatizo, khilaf ya kibinadamu, yatakiwa uwe ni mwenye kufanya haraka kwa ajili ya kuzengea sulhu. Wasulhu khair, wasulhu khair. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema na sulhu ni khair, kupatanisha ni khair kuliko kuishi katika husuma, kuliko kujitesa na adawa, kuliko kujiumiza na kumchukia ndugu yako Muislamu ambayo kwamba atakiwa awe ndo sanadi yako, awe ndo tegemezo lako, awe ndo atakaye unayemtegemea katika matatizo akusaidie na akutoe katika ghurubati. Ikhwatul imani wal Islam, haya ndio tulopenda kuyaeleza katika umuhimu wa salam na fadhila za salam. Mpaka hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم